Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Moja kwa moja tuende kwenye title na somo linasema heshima ya mtumishi wa Mungu sio idadi ya watu aliowakusanya, bali ni ubora wa watu aliowakusanya. Heshima ya mhubiri si wingi wa watu anaokusanya. Heshima ya mhubiri ni ubora wa watu aliowakusanya, au heshima ya mhubiri ni mabadiliko ya watu anaowahubiria. Kama utakuwa ukihubiri tu hakuna anayebadilika. Kama utakuwa ukiimba tu hakuna anayebadilika. Kama utakuwa ukichunga tu watu wanaendelea kuvaa visuruali, wanaendelea kujilembalemba, wanaendelea kuvaa hovyo. Kama utakuwa ukichunga, wewe utakuwa mchungaji ambaye kwanza utakuwa ukiteswa na magonjwa kama kisukari, kutumia miwani ya macho itakuwa ikikutesa, kwa sababu heshima ya mhubiri sio idadi ya watu wanaochunga. Unaweza ukachunga watu wengi sana, lakini wote mkiwa mnachungwa mnaelekea shimoni, kwa sababu heshima. Mungu athamini kazi ya mtu kwa sababu ya wingi wa watu wanaowachunga. Mungu anathamini kazi ya mtu kwa sababu ya ubora wa watu wanaowachunga au mabadiliko. Yaani kitakachofanya Mungu aithamini sana kazi yako ni mabadiliko ya hao watu unaowachunga. Mungu anathamini sana kazi ya mtu ambaye anafanya kazi yenye matokeo, kwa sababu Mungu anapokuwa akiweka kipawa cha uchungaji ndani, haweki kipawa ili kuburudisha watu. Mungu haweki kipawa ndani ya mtu ili kukuburudisha wewe aliyekupa hicho kipawa, bali Mungu anaweka kipawa kwa ajili ya kubadilisha watu, kwa ajili ya kujenga watu, kwa ajili ya kuwafanya watu wapige hatua kwenda hatua nyingine. Ndio maana heshima kabisa ya Kristo haikuwa kaokoa watu wangapi kipindi cha uhai wake, bali heshima kabisa ya Kristo ilikuwa ni kawahubiria wanafunzi wamebadilika kiasi gani. Heshima ya Eliya haikuwa kakusanya watu wengi kiasi gani, bali heshima ya Eliya ilikuwa ni kamtengeneza Elisha kwa kiwango ambacho Mungu alitaka tutengenezwe kwa namna hiyo. Heshima ya Elisha haikuwa katengeneza au kakusanya watu wengi kiasi gani, bali heshima ya Elisha ilikuwa ni katengeneza watu kiasi gani. Hata aliposhindwa kutengeneza watu, bali kulikuwa na kazi ambayo aliifanya, ambayo hiyo kazi imebaki alama mpaka kaburi la Elisha likafufua mfu. Maiti ilipogusana tu na mifupa ya Elisha, maiti iliinuka kwa sababu ya ile kazi aliyokuwa akifanya Elisha. Unajua, tunapohubiri kwamba ijue injili ya kweli na injili ya uongo, tunapohubiri hivi kwa sababu mioyo yetu inajua kabisa. Inapokuwa ikihubiriwa injili ya kweli na injili ya uongo, mioyo inajua, hata anayehubiri anajua kabisa kwamba hapa anawadanganya watu, na wanaosikiliza anajua kabisa hapa tunadanganywa. Lakini na ukweli pia uko wazi, kwa sababu mioyo yetu asili yake ni ukweli, mioyo yetu asili yake ni Mungu, asili yake ni Mungu. Kwa kila kazi itapimwa. Usihubiri tu kwa sababu unashangiliwa na watu. Yaani kule kushangiliwa lazima ukishangiliwa urudi kwenye unahubiri vitu vya namna gani, vitu vyenye nguvu kiasi gani, vitu ambavyo unajua kabisa hiki ni kihubiri kitakaa kwenye moyo wa mtu milele na milele. Yaani atakufa, lakini hiki kitu kitaendelea kusema naye mpaka huko kaburini. Usihubiri vitu vya kupita, usihubiri vitu vya kupita, usiimbe vitu vya kupita, usiseme vitu vya kupita, sema vitu vya milele. Sema vitu vya milele ambavyo hata mtu akifa vile vitu vitaenda kusimama mbele yake siku ya hukumu. Kwa sababu hivi tunavyohubiriana vimagari, viwachumba, kujenga nyumba, sijui kupanda cheo, hivi ni vya kupita, vya kupita, hivi vya kupita. Injili kabisa, injili ya kweli inadili mwanadamu arudi kwenye umilele, arudi kwenye umilele, arudi kwenye umilele. Ndio maana heshima ya mwimbaji sio kaimba kakusanya watu wengi kiasi gani. Heshima ya mchungaji sio kakusanya watu wengi kiasi gani. Heshima ya mhubiri, heshima ya mwinjilisti, heshima ya mtumishi wa Mungu sio kakusanya watu kiasi gani. Heshima ya mtu ni anafanya kazi gani? Kazi ya milele, kazi ya milele. Kuna injili ya kupita na injili ya milele. Injili ya milele, injili ya milele ina thamani kuliko mtu aliyekusanya idadi ya watu kiasi chochote, kwa sababu utakusanya watu wengi watakuwa ni kama upepo tu, watakuwa ni kama upepo.
Ni kama upepo. Ndo maana Eliya alikusanya mtu mmoja tukambadilisha. Huyo Eliya ana heshima kubwa kuliko wachungaji wetu wa sasa waliokusanya watu milioni kadhaa. Waliokusanya watu milioni kadhaa, hao heshima yao haiwezi kafika hata nusu ya heshima ya Eliya. Elisha yeye alishindwa hata kumfikisha Gehazi, alishindwa hata kumbadilisha Gehazi. Gehazi mwenyewe alishindwa kwa sababu Gehazi alikuwa na tamaa ya mali. Gehazi alikuwa na tamaa ya pesa kama walivyo manabii wa sasa ambao wameingia kwenye utumishi ili wapate utajiri, wapate magari, watendeshe magari ya kifahari na kujenga mijumba ya kifahari na kuota vitambi na kutumia miwani ya macho. Heshima ya Eliya, heshima ya Elisha ni kubwa mno, ijapokuwa hakuwa hata na mshirika hata mmoja. Heshima ya Elisha ni kubwa kuliko heshima ya manabii wa sasa ambao wana magari, wana washirika milioni. Heshima ya Elisha ni kubwa kwa sababu heshima ya mtu sio idadi ya watu wanaowaongoza. Heshima ya mtu ni kazi anayoifanya, kazi ya kweli, injili ya kweli, injili ya milele, sio injili ya magari, injili ya wachumba, injili ya nyumba. Ukihubiri hivyo vitu ni kweli utakusanya watu milioni kadhaa, lakini utakuwa ni mtu wa hovyo sana. Ndio maana hata kipindi cha uhai wako utakuwa ukitumia miwani ya macho, utakuwa ukiumwa vidonda vya tumbo, utakuwa ukiumwa presha na magonjwa mengi. Hatimaye kifo chako kitakuwa ni kifo cha hatari. Heshima ya mtu sio wingi wa watu wanaowachunga, bali ni mabadiliko ya watu anaowaongoza au kuwaimbia. Mimi ndo maana sifurahi tu kuimba nyimbo kwa sababu watu wanaangalia wengi. Sifurahi kuhubiri mahubiri tu kwa sababu watu wanasikiliza wengi, bali nafurahi kuhubiri kwa sababu ninachohubiri ndicho Mungu alichonituma nikahubiri. Hata kama atasikiliza mmoja anatosha, sababu Kristo alikuja kumfia mtu mmoja mmoja mmoja. Kristo hakuja kukusanya maelfu ya watu kwamba magugu na ngano vyote tunakusanya vyote vyote, kondoo na mbuzi tunakusanya vyote. Kristo alikuja akafa kwa ajili ya mtu mmoja aliye tayari kubadilika. Hebu niasome maandiko haya katika kitabu cha, tusome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 12. Biblia inasema kwamba lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yatafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu, na ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi kama injili uliyokuwa unahubiri ni ya kuwatumainisha watu takataka za dunia, kama injili uliyokuwa unahubiri ni ya injili ya uongo, kazi yako siku ile itapimwa kwa moto, kazi itateketea. Sababu injili yoyote ya maisha haya, injili yoyote ya dunia, injili yoyote ya kupata mali za dunia, hiyo ni injili ya majani. Hiyo ni injili ya majani. Ndio maana Adamu alipoasi pale akaenda eti ajifiche kwenye majani, ajifiche kwenye pesa, ajifiche kwenye nyumba, ajifiche kwenye nyumba, alijikuta anapigwa na baridi, alijikuta anapigwa na hali mbaya. Kama utahubiri majani, kama utahubiri pesa majani, kama utahubiri mavazi, magari majani, kama utahubiri majani, kazi yako itateketea. Kazi yako itateketea na hautapata thawabu. Kama utaimba majani, kwa sababu majani ndo ni mahubiri yale, mahubiri mepesi mepesi. Majani ndo yale nyimbo za kuimba, nyimbo nyepesi nyepesi ambazo hazikemei watu. Hayo ndo majani, hayo ndo majani ambayo siku ile kazi hiyo itateketea. Kwa sababu injili zozote, injili zinazodili na mambo ya mwili ni injili za majani, lakini injili ya milele yenyewe inadili na roho, inadili kubadili fahamu za watu ziache mawazo machafu, kubadili fahamu za watu ziache tamaa, ziache maisha machafu, kuwafanya watu waanze kuomba sana, kumtafuta Mungu sana, kufa na kupona. Hiyo ndo injili ambayo hata mtu akifa, hiyo injili haifutiki kichwani mwake milele na milele. Lakini niweze kumaliza hapa, nimalize hapa katika kitabu cha Danieli. Mtu wa Mungu, heshima ya mhubiri, heshima ya mwimbaji, heshima ya nabii sio kukusanya watu wangapi kanisani, bali heshima Heshima ya mtu inatokana na kazi kubwa aliyoifanya, na ukubwa wa kazi ni matokeo, mabadiliko, nia ambayo Kristo alipokuwa akifa msalabani, aliposema imekwisha, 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 alitaka aone. Ndio maana Petro anasema apate kujitwalia kanisa tukufu lisilo na hila, lisilo na waa, lisilo na hila wala lisilo na waa, kanisa tukufu. Mtu wa Mungu, nimalize tu nisome hapa katika kitabu cha Danieli, Danieli ile sura ya 12, Danieli 12 mstari wa ngapi hapa? Danieli 12, Danieli 12 mstari wa 2, Biblia inasema kwamba tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Na hao waongozao wengi kutenda haki, ijapokuwa unapotaka kuwaongoza wengi kutenda haki utachukiwa na wengi. Wachache ndo wanaopenda haki, wengi wanapenda uovu, wanapenda njia shortcut. Kama ni utajiri, hataki kuupata kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kuwa makini kwenye matumizi. Anataka aombewe tu, aombewe akapandishwe cheo, au atoe rushwa apandishwe cheo. Wanataka usikemee rushwa, usikemee njia mbaya, usikemee uholela. Wanataka tu watabirie, waje tu kusali, watoe sadaka, waombee, wakabarikiwe huko. Lakini kazi hiyo mwisho wa siku unaifanya utapata hukumu ya mauti, hukumu ya milele. Na hukumu ya milele haitaanzia tu siku ukifa. Hukumu ya milele inaanzia kuanzia kwenye maisha haya. Ndio maana watumishi wengi wa sasa, wengi wana vidonda vya tumbo, wengine wana kisukari, wengine wanatumia miwani ya macho, wengine wana homa za mara kwa mara. Ni kweli wanaombea watu pepo zinatoka, lakini wao wenyewe nao wanaumwa sana, kwa sababu hayo magonjwa yanatoa ishara ya kwamba wanakokwenda ni kubaya. Wanakokwenda ni kubaya. Mtu wa Mungu, bora uhubiri Injili alafu ukawa na mtu mmoja, lakini wewe unajua hiki ninachokifanya ndicho Mungu alichonituma kukifanya, kuliko ukawa unahubiri watu wengi alafu unahubiri takataka. Unahubiri takataka. Mimi bora nisihubiri kabisa kuliko kuhubiri vitu ambavyo Mungu hajaniagiza nihubiri. Kwa sababu kuna Mungu na kuna shetani. Misukumo ya Mungu, msukumo wa Mungu na msukumo wa shetani vinafanana sana. Kama si mnyenyekevu, unaweza ukawa unafuata msukumo wa shetani. Wewe usiangalie kelele za watu, angalia kazi aliyekuita. Aliyekuita. Kelele za watu, kelele za watu zitakufikisha pabaya sana. Mtu wa Mungu, mimi nikutakie tu wakati mwema na tafakari njema. Baki hapa kwamba heshima ya mtumishi wa Mungu au heshima ya mhubiri si wingi wa watu wanaompenda au wanaomsikiliza au waliowakusanya na kuwaongoza, bali heshima ya mhubiri, heshima ya mwimbaji, heshima ya mtumishi wa Mungu ni mabadiliko ya wale watu anaowaimbia, mabadiliko ya wale watu anaowahubiria, anaowaongoza, anaowachunga. Neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Amen.